دوما.
Ndugu zangu Waislamu, akina mama, akina dada, wakati tutazungumza mada hii, kuna mambo matatu au kuna uhalisia wa aina tatu ambao hatutakiwi kuuweka mbali. La yumkinuna istibaduha hadhihi alhaqaiq althalatha, la yumkinuna istibaduha. Mambo haya yenye uhalisia matatu hayafai kuyaweka kando kabla hatujazungumza mada yetu. Alhaqiqatu alula, uhalisia wa kwanza, innal insana kainun ijtimaiyun, innal insana kainun ijtimaiyun, hakika ya mwanadamu kwa maumbile namna alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kiumbe wa kijamii. Yani maadamu umeitwa binadamu, basi lazima ujitambue kwamba huwezi kuishi peke yako hata siku moja. Kainun ijtimaiyun, maana yake tunakusudia kwamba hakuna binadamu anaweza akaishi peke yake. Ima ataishi na wazazi, ima ataishi na baba, mama, ima mama aishi na mume, ima mume aishi na mke, ima watoto waishi na babu, ima kijana aishi na rafiki. Kainun ijtimaiyun mahma kana. Huu ni uhalisia ambao hatutakiwi kuuweka kando ili tuweze kujihukumu wenyewe pale tunapofeli. Lazima tujue kwamba sisi tumeumbwa ili tuishi na wenzetu. Watafiti wa masuala ya ustawi na sayansi ya jamii nchini India inasemekana walifanya utafiti wa kutaka kutambua kwamba binadamu, je, ni kiumbe wa kijamii? Walifanya utafiti huo kwa mtoto ambaye alizaliwa, baada ya kuzaliwa tu kabla hajapata akili wakampeleka porini. Walivyompeleka porini, mtoto huyu alilelewa na wanyama, alilelewa na sokwe kwa muda mrefu sana mpaka akafikia umri mkubwa. Baadaye walipomchukua mtoto kumleta katika maisha ya wanadamu, hakutamani kuishi na wanadamu, alitamani akaishi porini. Wanazungumzia ni tajruba ambayo imewahi kufanyika. Baadhi wanasema walimpeleka makusudi, baadhi wanasema mtoto aliibwa na sokwe akaenda kulelewa msituni. Na kwa kuwa amekaa na wanyama kwa muda mrefu, akawa na zile intibaatu haywania, zile tabia za kinyamapori zile. Anapotembea hawezi kutembea kwa miguu akanyooka wakati wote, ni lazima aihusishe mikono yake. Hata akitaka kukaa kwenye mti lazima mikono ihusike. Na kawa ana uwezo mkubwa wa kuishi na kurukia miti kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine. Lakini hata vyakula vyake anakula matunda, hali chakula kilichopikwa. Kwa hiyo walipomchukua kumleta katika maisha ya wanadamu, alishindwa kuishi na wanadamu kwa sababu namna alivyolelewa sio kainu ijtimai, yeye amelelewa kuishi na wanyamapori. Kwa hiyo utafiti unasema kwamba automatically jamii ilimkataa na yeye jamii aliikataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya tu kuzaliwa kwake na kupata umri wa miezi mitatu alitoweka, na wale aliowaona mbele yake ndio wenzake wenyewe ambao wamekuwa nao. Alipofika katika maisha ya wanadamu anakuta anashangaa wanapika, anashangaa kuna moto, anashangaa kuna moshi, anashangaa kuna vitu vina matunda na katwakatwa, yani kila kitu kwake yeye ni kipya.
Ndipo wakasema sasa, wakaja na huo msemo wakasema, innal insana kainun ijtimaiyun, hakika ya mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Maana yake hawezi kuishi kama tazaliwa katika wimbi, yani katika kundi la wanadamu, hawezi kuishi peke yake hata siku moja. Kwa hiyo huu ni uhalisia wa kwanza. Ndipo Qur'ani ikasema, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, alafu wa khalaqa minha zawjaha, alafu wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, yani mtu mmoja. Kwa hiyo peke yake asingeweza kusurvive Adam. Yani Allah aliona kuna hikma kwamba peke yake Adam hawezi kusurvive, hawezi kuishi peke yake, kwa sababu kwa kuwa ni binadamu ni lazima ataishi na wenzake. Wa khalaqa minha zawjaha, akaiumba na kutokana na nafsi ya Adam akamuumbia mke wake, wakawa ngapi? Wawili. Ndio jamii inaanza hiyo. Alafu wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Kisha akawaumba wanadamu wengi wanaume, wanadamu wengi wanawake, kutokana na hawa wawili. Kwa hiyo tangu hapo binadamu hawezi kuishi peke yake. Hata Adamu alivyoamriwa aingie peponi, hakuamriwa aingie peponi peke yake. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma fala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka, yani kulikuwa kuna uwezekano Hawa angeenda kuishi sehemu nyingine, kwani Allah anashindwa? Hashindwi chochote. Lakini Allah alijua kwamba hata pepo yenyewe hii Adamu akiishi peke yake hainogi, hawezi kuishi peke yake kwa sababu ni mwanadamu, hawezi. Ndio akamwambia nenda kaishi na mke wako. Kitu cha msingi cha kunoti hapa ambacho baadaye tusije tukaachana kwenye hitimisho, Qur'ani inasema uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mke wako. Haijasema uskun anta wa mraatuka aljanna. Sheikh kasoma aya hapa wa mraata, yasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata, sio zawjati nuhi. Qur'an haijasema zawjati nuhi, imesema imra'at nuhi wa imra'a luti kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Alafu aya iliyofuata wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'a, sio zauji. Kwa hiyo tupigie mstari ili tutakapofanya hitimisho tukupe siri hapa kuna nini. Kule Adam aliambiwa uskunu anta wa zawjuka aljanna. Hapa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata luti. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, sio zawjata fir'aun. Kwa hiyo uhalisia wa kwanza, binadamu hawezi kuishi peke yake. Uhalisia wa pili, ndugu zangu, mwanaume yoyote unayemuona, mwanaume yoyote unayemuona, ayu rajulin tarahu likai yakuna mustaqiman, likai yakuna mustaqiman fayajibu an takuna waraahu imraa. Uhalisia huu pia haupingwi. Mwanaume yoyote utakayemwona aliyekamilika, ili aweze kuwa sawa sawa, basi lazima nyuma yake kuwe kuna mwanamke, ili awe sawa, aonekane muungwana mbele za watu, aonekane amevaa vizuri, aonekane anasema vizuri, aonekane kasoma vizuri, aonekane mfanyakazi, mchapakazi, nani, kila kitu, ni lazima kuwe kuna mwanamke. Na hiyo inathibitishwa na Qur'an, inasema walaqad arsalna, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablik faja'alna lahum azwajan wa dhurriya, hakika tumewatuma mitume wengi. Mtume anaambiwa tumewatuma mitume wengi kabla yako, hawakuweza kuishi peke yao. Faja'alna lahum azwaja, yani zile dawa zao zilikuwa nzuri kwa sababu walikuwa na wanawake, walikuwa na wake zao nyuma huku ndo wanawasapoti. Alafu igeuze sasa, mwanamke yoyote aliyekamilika anaonekana muungwana mbele ya wanawake wenzake, akasifiwa, mfanyakazi vizuri, mlezi vizuri wa watoto, yeye huyu ndo anapambania familia, sio kadha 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 kadha, basi nyuma yake kuna mwanaume. Uhalisia huu hatuwezi kuupinga, ni lazima tuukubali. Kama tunataka tuzungumzie malezi na tuzungumzie akina mama nafasi yao, basi lazima tukubali pia haiwezekani mwanaume akawa peke yake bora na haiwezekani mwanamke akawa peke yake bora. Hawa wawili lazima wawe pamoja, wategemeane, mmoja ampe sapoti mwenzake na huyu ampe sapoti mwingine. Uhalisia wa mwisho wa tatu, innal usrata hiya manba'ul mujtama, hakika ya familia. Familia tunakusema baba na mama, tunaanzia Hakika ya familia ndio chimbuko la jamii yoyote unayoiona duniani. Jamii chimbuko lake ni familia. Innal usrata manba'ul mujtama, hakika familia ndio chimbuko la jamii. Ukisikia jamii ya Wamasai, jamii hiyo haijashuka tu watu 20 wameshuka kwa wakati mmoja. Hiyo jamii ilianza na watu wangapi? Watu wawili, mume na mke, ndio familia. Ukisikia jamii ya wafugaji, jamii ya wakulima, jamii ya wasomi, jamii ya sio watafiti, hawa wote hawa, ukisikia kitu kinaitwa mujtamaun kwa Kiarabu, kwa Kiswahili jamii, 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 basi usipate shida. Chimbuko lake wao walianza na watu wawili tu, walianza na familia moja, si ndivyo Qur'ani ilivyosema kule, khalaqnakum ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hawa wawili ndio wamezileta hizi unazoziona jamii. Adam na Hawa ndio leo unaziona jamii za Kiafrika, jamii za watu wa Ulaya, jamii za Wamarekani, jamii za Waarabu, jamii za nani, wote hawa chimbuko lao ni watu wawili. Kwa hiyo familia ndiyo chimbuko la jamii. Maana yake nini? Istiqamatul usra natijatun istiqamatul mujtamaa, natijatu istiqamatul mujtamaa istiqamatul usra. Matokeo ya kutengamaa jamii yoyote unayoiona ikaonekana ndio jamii inapigiwa mfano, waangalia kina fulani wale wenzetu, basi ujue hizo familia ile iliyoanzisha hiyo jamii zilifanya nini? Zilikuwa sawa sawa, zilinyooka. Istiqamatul mujtamaa natijatun istiqamatul usra, kunyooka kwa jamii, jamii kuwa sawasawa, jamii inapigiwa mfano kama ile jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ile jamii ya Mtume iliyomzunguka tukiwataja tunasema radhiallahu anhum. Jamani, wale ile jamii zao, jamii ilikuwa bora kwa sababu gani? Kwa sababu familia zilitengamaa. Kwa hiyo uhalisia huu tutakapokuja kuisemanga jamii, kwa nini jamii imeharibika? Basi si vyema tukaisemanga jamii, tuziseme nini? Familia ndio zilizoharibika. Kwa sababu jamii inaponyooka maana yake ni matokeo ya familia kufanya nini? Kunyooka. Tumeanza na mambo haya ambayo ndio uhalisia tunaishi nao, hatutakiwi kuukataa, ili tuweze kuelezea nafasi chache sana za taasisi za kijamii katika malezi ya mtoto. Tunaposema almuasasatu alijtimaiya, taasisi za kijamii, wewe unaweza ukafikiria magereza, yani unaweza ukafikiria ni kitu kikubwa unasafirisha sana, kwa sababu ushaambiwa jina la taasisi, basi unaanza kufikiria kama kitu kama mahakama hivi, kama taasisi ya rais, si taasisi. Hapana, ijapo hizo zote ni aina za taasisi. Hizo taasisi zingine sio za kijamii. Sisi tunazungumzia taasisi za kijamii Almuassasatu alijtimaiya ziko nyingi sana, lakini tuzitaje chache. Almuassasatu alula alusra, taasisi ya kwanza ya kijamii ni familia. Ukisikia taasisi za kijamii, taasisi ya kwanza ni familia. Almuassasatu athania, taasisi ya pili almadrasa, shule. Almuassasatu thalitha, taasisi ya tatu almujtama, jamii yenyewe. Ziko taasisi nyingine kama wasailul i'lam, ipo mustashfa, ipo hospitali. Katika taasisi za kijamii ambazo zinasaidia, zinatakiwa zisaidie kulea watoto ni pamoja na hospitali. Taasisi ambazo zinatakiwa zisaidie kulea watoto wawe wema ni pamoja na vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni minal muasasati alijtimaiya, ni miongoni mwa zile taasisi za kijamii, vyombo vya habari. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini sisi tutagusa taasisi ya kwanza na taasisi ya pili, na Allah tufanyie wepesi, pengine na taasisi ya tatu almasjidu, tuguse na msikiti, maana msikiti pia ni katika taasisi za kijamii. Sasa familia ina nafasi gani katika malezi ya mtoto? Huyu mtoto ndo baadaye anakuja kuwa jamii yenyewe. Familia ina nafasi kubwa, kwa sababu kwanza mtoto wenyewe ndo wa familia. Lakini wataalamu wa ustawi wa jamii wanapoizungumza familia, mara nyingi indama yatahaddathuna au yatakallamuna au yaktubuna au yatabahathuna anil usra, wakiwa wanaandika research zao, wakiwa wanazungumza, wakiwa wanafanya ya kufanya kuhusiana na masuala ya familia, kwanza huwa wanaangalia familia hata kabla watu hawajaoana. Yabdauna bin nadhar fi kaifiyati tanshiati al-usra, wanaanza kuangalia na kutafiti namna ya kutengeneza familia yenyewe, wanaanzia huko kwanza. Yani hawaanzi tu mtu, hawaanzi kufanya utafiti wao watu washaoana tayari. Wanaanza kutafiti kabla hata mtu na mtu hawajafikiria kuishi pamoja, wanaanza kufanya utafiti hapa, wanaanza kutazama namna ya kuanzisha familia. Na hapa huwa wanazingatia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, watu hawa ustawi wa jamii tunawazungumzia ustawi wa jamii wa Kiislamu eh? Maana msije mkachanganya akina John. Sisi Waislamu tunasoma dini, tunasoma secular ya dini. Secular ya nini? Ya dini. Maana ukienda kusoma ustawi wa jamii, unasoma ustawi wa jamii kwa mtazamo wa dini yako. Kwa hiyo hata ukiwa unawahudumia watu, mtu akija anataka ushauri nasaha, nimegombana na mume wangu, basi wewe unatakiwa ubezi kwenye nini? Changanya ule ustawi, changanya na dini, watatulie tatizo lao. Ndio faida ya kwetu sisi vijana wa Kiislamu kwenda kusoma ustawi wa jamii. Wale wenzetu wanasoma upande mmoja tu, wanasoma sheria inasemaje, sijui wao wanashauri vipi, saikolojia, sijui nini, mambo kibao. Lakini sisi saikolojia tunaitiisha, nukhdhi'u al-ilma an-nafsi fi sharia wa fi al-mabadi ad-diniya, ile tunaipigisha magoti, ile saikolojia ya Wakristo ile tunaipigisha magoti kwenye dini, ikubali huku. Ule ustawi wa jamii ulioandikwa na Wakristo tunaupigisha magoti, ukubali namna Uislamu unavyotaka. Ndio kazi yetu sisi. Kwa hiyo tunaposema ustawi wa jamii hapo tunakusudia kwa mtazamo wa nini? Mtazamo wa dini ya Kiislamu. Ndio wanaanza kuangalia namna gani familia inatengenezwa. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana mwanzo kwenye uhalisia wa awali kabisa kwamba mwanamke hawezi kuishi peke yake miaka yote na wala mwanaume hawezi kuishi peke yake miaka yote. Ni lazima mwanamke atakaa, atatafuta, itabidi apate mwanaume aolewe naye, haiwezekani. Na itatakiwa ifike kipindi mwanaume naye apate mwanamke aoe. Anamuoa nani na anaoaje? Na huyu anaolewa na nani na anaolewa olewa vipi? Ndio watu wa ustawi wanaanzia hapo kwanza. Ndio wakachukua ile hadithi ya kwanza wakasema khayyiru linutfikum fa innal arqa dassas.
Wakaanzia hapa, wanaambiwa wanaume, khayyiru linutfikum, angalieni nyinyi wanaume, angalieni mwanamke wa kuzaa naye, fa innal arqa dassas, hakika ya jasho linaambukiza. Maanake tabia inafanya nini? Inaambukiza. Hapa wanashauriwa wale watakaotaka kuoa ili wapate mtoto waangalie wanamuoa nani na kwa vigezo vipi, kwa sababu ili jamii iwe bora kwanza inatakiwa ianze hapa kwanza. Ndio wakaja na aya ikasema at-tayyibatu lit-tayyibin, si ndio? Wat-tayyibina lit-tayyibat, wale wema, wale wazuri, wale wenye maadili wawatafute wenye maadili wenzao. Wakaanzia hapa. Kwa hiyo hadithi ya pili, tunkahul mar'a li arba'in, wakaja na hadithi hiyo. Unapotaka kuianzisha familia, na hiyo familia baadaye ndio iwe jamii ya Watanzania, jamii ya watu wa Morogoro, jamii sio ya watu wa Yombo, jamii ya watu wa Tandika, ndio watoto hao wanatengeneza hizo jamii zenyewe. Wakaja na ile hadithi wakasema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo mangapi? Mambo manne. Tena wao wakapingana na baadhi ya wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni wanasema hadithi hii inaenda upande mmoja, yani inatumiwa kwa wanaume tu kwenda kwa nani, ila watu wa ustawi wakasema pia inaweza ikatoka kwa wanawake kwenda kwamba mwanamke anaolewa na mwanaume kwa hizo sifa hizo hizo zigeuze ziende kwa mwanaume vile vile. Yani si kwa sababu tu mwanaume ndo ameruhusiwa achague, pia mwanamke ageuziwe na yeye achague, aruhusiwe kuchagua. Hapo akasema tunkahul mar'atu li arba'in, mambo manne. Wakasema li jamaliha, chochote utakachoanza nacho hata kama hakipo kwenye nasi, ili mradi atimie mambo mangapi? Mambo manne. Sio li jamaliha, limaliha wa hasabiha wa diniha, fadhfaru bidhati dini tarbat yadak. Kwa hiyo hawa wenzetu wakasema pia mwanamke pia apewe fursa anapokuja mwanaume kutaka kumuoa, naye apewe fursa, angalie anaolewa na nani. Wakasema kwenye mtazamo huu hatuko peke yetu, ipo hadithi inatutetea, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Si ndo hadithi inavyosema? Atakapokuja mwanaume mukaridhika na dini yake, mukaridhika na tabia. Kwa hiyo mwanamke pia amepewa fursa ya kufanya nini? Ya kuchagua pia, kama ambavyo mwanaume amepewa vitu vinne aviangalie. Hadithi imempa mwanamke vitu vingapi? Viwili. Mwanaume amepewa uzuri wa mwanamke, mali za mwanamke, ile heshima ya familia ya mwanamke, lakini dini ya mwanamke. Mwanaume huyu akaambiwa, angalia mwanamke mwenye dini ndio umuoe, hata vingine akikosa kosa, lakini asikose nini? Asikose dini. Lakini kweli wanaume wapewe privilege hiyo, wapewe upendeleo huo, alafu wanawake waachwe tu? Haiwezekani. Ndio Mtume akasema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, nyinyi wazazi, akiwajieni mwanaume ambaye mtaridhika na dini yake, mtaridhika na nini? Na tabia zake, muozesheni binti yenu kwa huyo mwanaume. Wakapewa vitu vingapi? Vitu viwili. Kwa hiyo kule tumeambiwa fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, si ndio? Maana yake ni kama vile mwanaume amepewa kitu kimoja, lakini mwanaume kapewa vitu vingapi? Mwanamke kapewa vitu vingapi? Viwili. Mwanaume kapewa kitu kimoja, kwa sababu hadithi inasisitiza angalia sana dini. Lengo na makusudio, hawa ndio watakaokuja kuitengeneza familia na familia. Kwa hiyo watu waangalie ile hiyo misingi iliyowekwa, waoane kwa misingi hiyo ili wapate mtoto. Sasa huyu mtoto ndio waangalie wanamleaje, kwa sababu ameshapatikana vizuri. Maana yake hatua inayofuata ni kukamilisha malezi ya huyu mtoto. Sasa hizi familia hizi zina aina, al-usaru anwa'un, familia hizi zina aina. Kuna usratun mufrada au munfarida na kuna usratun murakkaba. Sasa watu wakishaanzisha familia sasa washaoana tayari, hizi familia huwa zina aina. Aina ya kwanza ni familia moja. Aina ya pili ni familia zilizopandana, maana yake ni familia moja, familia mbili katika familia moja. Hapa nataka nieleweke ninachokusudia ni nini. Familia moja hapa nakusudia mwanamume ameoa, mwanamke ameolewa, wamepata mtoto, wanaishi wao wenyewe tu, wao wawili na mtoto wao mmoja. Hii tunaita familia moja. Maana yake hakuna baba mwingine, hakuna mama mwingine ambaye wanaishi na hawa watu wawili, wao wawili na mtoto wao mmoja. Sasa hata katika malezi ya yule mtoto kwenye familia kama hii ni tofauti na mtoto ambaye analelewa katika familia, kwenye familia moja katika familia tatu. Yaani katika familia kuna baba na mama wana mtoto, alafu baba ana mama yake na mama ana mama yake, wote wanaishi hapa hapa. Tunaelewana vizuri eh? Alafu huyu baba na dada yake na huyu mama pia ana mdogo wake wa kike, wote wanaishi hapa. Alafu kuna mjomba ametoka kijijini huko na yeye anaishi hapa. Kuna mtoto wa shangazi anasoma darasa la 7 pia anaishi hapa. Hii ni familia nyingi katika familia moja. Malezi ya mtoto pia hapa yanatofautiana na malezi ya mtoto yule. Kwa hiyo wale wanaohusika na malezi ni vizuri wakazingatia swala hilo. Unapotoa ushauri wa malezi ya mtoto, angalia mtoto huyu analelewa katika familia ya aina gani. Je, wale a'dha'ul usra wako wangapi? Wale wajumbe wa familia, vile viungo vinavyokamilisha familia wako wangapi? Ni familia baba na mama na mtoto, familia baba na mama watoto wawili, familia baba na mama watoto watatu, watoto. Hii familia ya aina gani? Kwa sababu kadiri wanavyoongezeka watoto katika familia na staili ya kulea watoto inabadilika. Ukiwa unalea mtoto wako wa kwanza, we na mume wako mko wawili tu, kuna staili ya kumlea yule mtoto. Zawadi atapata peke yake, kizuri chote kile atakipata yeye peke yake yule mtoto. Na hata akilia mnafanya haraka sana kumkimbilia kwa sababu mtoto wenyewe ni mmoja. Na mzazi mmoja anapokiuka taratibu za malezi, basi mwingine anakuwa mkali kweli kweli. Wewe mama nani, nilikwambia muda wa kula ukifika huyu mtoto ale, angalia sasa saa ngapi mtoto ajala. Yaani mmoja akizembea basi mwingine anakuwa mkali kwa sababu mtoto ni mmoja. Mkipata mtoto wa pili, staili ya kulea watoto wawili pia itatakiwa ibadilike. Mkilea kama ile staili ya zamani, mtoto wa pili ataharibika, kwa sababu mtampendelea mtoto wa kwanza, mtamsahau mtoto wa pili. Hata katika uletaji wa zawadi, msipobadilisha ile staili yenu ya kulea, hata katika uletaji wa zawadi, yule wa kwanza mtamletea zawadi nzuri, yule mwingine mnamletea zawadi ya kawaida. Ndipo mnapopandikiza chuki baina ya watoto, kwa sababu nyinyi mmepata watoto wengi, alafu staili yenu ya kulea ndio ile ile moja. Hapa ndo kuna matabaka yanatengenezwa, mtoto wa kiume kwa mama na mtoto wa kike kwa nani? Kwa baba. Hizi staili ndo zinazifanya baadaye watoto wa familia moja wanakuwa maadui. Kwa hiyo malezi pia yanaendana na aina ya familia. Lakini mtoto ukimlea kwenye familia mko wengi, kuna staili ya kumlea pia pale. Una shangazi pale, una mjomba hapo hapo, una nani, una nani, una nani, wote mko hapo. Sinia moja linazungukwa na watu 10. Kuna staili ya kulea mtoto hapo tofauti na ile staili ya mtoto analelewa na baba na mama tu. Kwa sababu baba akimlea mtoto na mke wake wawili tu, bila shaka mtoto atakula sahani ya peke yake. Kila siku atakula peke yake kila siku. Hata kama nyinyi wazazi mupo, lakini mnapendelea mtoto wenu ale peke yake, mnahisi kama vile ndo anafaidi. Lakini watoto watakapoongezeka, watu wengine wakaja kuishi hapo, mmemleta mama kutoka kijijini huko, umemleta siyo shangazi anaumwa amekuja pale, siyo dada yenu kaachika huko amekuja kwa kaka yake ndo amekuja kujihifadhi hapo, dada yule kaja na watoto wake wawili huko alikotoka huko. Hapa pia staili ya kumlea mtoto inatakiwa ibadilike. Kama alikuwa anakula peke yake, taratibu za kumlea na kula peke yake zibadilike, ale na wenzake. Kama alikuwa anaenda madrasa peke yake, mwambie wakusanye vijana wenzake waende.
Kama alikuwa anatarajia ikifika sikukuu avae kanzu nzuri peke yake, ajue kuna watu wengine watavaa kanzu nzuri kama yeye. Kama alikuwa anajua kwamba sikukuu atapewa 500 peke yake, ajue ile 500 haitakuwa 500 tena, itakuwa 100 100, kwa sababu kuna wenzake wengine watano wako hapo. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine jamii inaharibika ni kutokana kumbe hata hao walezi hawajui wanalea watoto kwa staili ipi. Hassan na Hussein mapacha wa nje, tunaita mapacha wa nje, sio? Watu wengi wanajua Hassan na Hussein ni mapacha kabisa. Ni mtu na kaka yake, yani kuna mkubwa na mdogo. Mmoja alizaliwa afu akazaliwa mwingine. Lakini kwa kuwa walikuwa wanakuwa pamoja na wote hawa Mtume aliwapenda, angalia alipokuwa na walea hawa. Akimweka huyu bega la kulia, mwingine anamweka bega la kushoto. Akimnunulia kitu fulani na huyu anamnunulia kitu fulani. Na hapa baadhi ya watu ambao wanajifanya wameshika dini baada ya kuondoka Mtume walikuja kuharibu utaratibu wa Mtume juu ya mtazamo wao kwa Hassan na Hussein. Mtume alikuwa hawabagui hawa wote, alikuwa anawalea kwa utaratibu mmoja. Lakini baada ya Mtume kufariki watu wakampenda sana Hussein kuliko nani? Kuliko Hassan. Na kizazi cha Hussein kikatukuzwa sana kuliko kizazi cha nani? Na ukipita Kariakoo unakuta maduka yameandikwa ya nini? Ya Hussein. Kwa nini hajaandikwa ya Hassan? Kuna watu walikuja wakaharibu. Na waliharibu makusudi kabisa. Story yake iko ndefu, siku nyingine tutakuja kuzungumza. Waliharibu makusudi kabisa ile reputation ya Mtume, ile heshima namna Mtume aliyowapa wale vijana, waliharibu makusudi. Tena waliharibu ni kwa sababu tu Hussein alioa binti fulani kutoka taifa fulani. Kwa hiyo mashehe wakipata muda mtawauliza ilikuwa kuwaje. Lakini Mtume aliweka utaratibu wa kuwalea watoto hawa wakiwa sawa. Katika malezi ya watoto kitu muhimu sana ambacho sitakiwi nikiache hapa. Siku hizi kuna utaratibu wa kina mama, mnawafunza watoto, mnawalea watoto kujitegemea peke yao. Mnawalea watoto hasa wale watoto wa kiume wale. Mnawalea watoto wawe mamalikia wa nguvu. Mnawalea watoto mnawafanya wasije wakahitaji kuolewa kwa sababu kuolewa kuna shida. Mnasikiaga malikia wa nguvu eh? Si mnaisikiaga hiyo? Hiyo malikia nguvu wakina mama wengi hamuijui falsafa yake ni nini. Lakini malikia wa nguvu unayosikia inatangazwa watu wanapewa zawadi malikia wa nguvu, malengo yake hasa ni dawa kwa akina mama wajitenge na wanaume.